إِنَّ هَٰذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَمُ وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسَ ۚ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَّبِيًّا. وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا.
نحمد ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman. Allahumma fakihna fi ddin. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni wa zidni ilman wa zidni ilman ya rabbal alamin. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u wa min qalbin la yakhsha'u wa min nafsin la tashba'u wa min da'watin la yustajabu laha. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama desturi yetu, hatuna budi ila kurejesha shukrani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai baada ya kutufisha. Ni wenzetu wengi waliotamani kuona siku nzuri kama hii ya leo, but subhanallah wameenda mbele haki. But mimi na wewe baada ya siha na afya, alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatutengea hivi IP time ili tukumbushane maneno mawili matatu kwa ajili yake, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Kwa hivyo katika aya iliyopita Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea sifa za Mtume Ismail, anatuelezea sifa za Mtume Ismail, akatuambia kwamba ya alikuwa ni mkweli wa ahadi, alikuwa ni mkweli wa ahadi na alikuwa mtume na nabii, na vile vile nabii, kama alivyoambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakutuma kaumu yoyote katika ardhi bila ya kuwatumiliza mitume. 124,000 prophets waliletwa katika dunia ili kutuongoza na kutueleza namna ya kufuata kanuni na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume Ismail, ya subhanallah, hakuwa mnafiki. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia sifa yake ni kwamba alikuwa ni mkweli wa ahadi, yani anapotoa ahadi anaitimiza, anapotoa ahadi anaitimiza. Ni nini wala si mnafiki. Ni nini unafiki? Kwa sababu kinyume cha ukweli ama kutimiza ahadi ni unafiki. Sababu mnafiki, ya subhanallah, mnafiki ni yule anayesema jambo kwa matamshi peke yake, ya subhanallah, yani akasema maneno mdomoni, ya subhanallah, lakini moyoni mwake na katika matendo yake ya anakanusha maneno kama yale, ya subhanallah. Na tukatoa example, mfano jana tukasema, ya subhanallah, ama hii ni changamoto kubwa ambayo tunayo mimi na wewe katika mazingira yetu, ni kwamba subhanallah tunachukulia hii tabia, ya subhanallah, hii tabia ya kuvunja ahadi tunapoahidiwa kwamba ni jambo la kawaida, ya subhanallah, hatulipatii uzito, ya subhanallah, ama hatulipatii haki yake, ambapo subhanallah inayo athari kubwa, ya subhanallah, inayo athari kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya subhanallah, anatuelezea kwamba wa minan nasi, na katika watu, ya subhanallah, naudhu billahi min dhalik, Mwenyezi Mungu asitujalie tukawa miongoni mwa watu hao, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuna watu, ya subhanallah, ama miongoni mwa watu, ya subhanallah, kuna wale, ya subhanallah, ya ambao man yakulu, ambao wanasema amanna, yani tumeamini, ya subhanallah, anasema katika miongoni mwa watu, yani duniani, sababu Quran, subhanallah, Quran ni huda linnas, ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anaposema Quran huda linnas, ni ya kila mtu, ya subhanallah, si divine book ya Muislam peke yake, kwa sababu Quran huu ndio mwongozo wa maisha yetu sisi binadamu, ya subhanallah, ambao wanamkubali Allah na ambao wanamkataa, ambao wanafuata kanuni, ambao hawafuati, lakini hii ni huda linnas, ya subhanallah. Ukisema huda linnas ni kwa kila mtu, ya subhanallah. Kwa hivyo kila binadamu ambaye yuko katika duniani, ya subhanallah, ya anatakikaniwa ama ni haki yake Quran. Ni haki yake kujua maelezo ambayo yako katika Quran, sababu Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, angetaka angesema ni huda lilmuslimin, ya ingekuwa Quran ni huda lilmuslimin, ni mwongozo kwa Waislam peke yake, lakini tunaona Quran huda linnas, ni kwa kila mtu. Kwa hivyo tusi deny the right yoyote mtu ambaye ya subhanallah anataka kujua dini. Usianze ku finger point ama tusiwe ni watu wa kuinua kidole cha lawama ama tukawataja majina tukawaita makafiri, ya subhanallah, ama tukawaita hawa ni Wakristo, hawana dini, ya subhanallah, kabla hatujawafanyia da'wa, kabla hatujawaelezea, kabla hatujawapa Quran, ya subhanallah, kwa sababu yaumul qiyama, ya subhanallah, kila mtu atakuwa katika hali ya kujitetea. Ya subhanallah, pengine umeketi na jirani yako, jirani yako pengine hajajua dini, ya ama hajajua Uislamu, hajajua haki ilipo, ya subhanallah, na ukaishi nao miaka yote hayo, yaumul qiyama atakwenda kukushika matai, ya subhanallah, atamwambia ya Rab, kweli ya subhanallah nilikuwa katika ghafla, kweli nilikuwa sijui, lakini jirani yangu alikuwa ni Muislam, jirani yangu alikuwa yuwajua, kwa nini hakunielezea? Kwa hivyo definitely atatupa lawama kwako wewe, ya subhanallah, atatupa lawama kwako wewe. Kwa hivyo Quran ni huda linnas, ni mwongozo kwa watu wote. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala asema wa minan nas, na kuna watu katika watu, yani katika watu kuna watu fulani, ya subhanallah, ya ambao ya subhanallah, wa minan nasi man yakulu, ambao wanasema nini ya Rabbi? Wanasema amana billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika watu kuna wale ambao wanasema tunamwamini Allah na tunaamini siku ya mwisho, lakini ya subhanallah, ya subhanallah, lakini ya subhanallah, wao wala wao sio watu wa kuamini, wala wao hamwamini Allah wala hawaamini siku ya mwisho. Kwa sababu subhanallah, tunaishi katika hii hali ya kujidanganya. Mimi na wewe tunasema twajua kama tutakufa, twajua katika twajua kwamba dunia itamalizika, yani itakuwa na mwisho, ya subhanallah. But mimi kwa ukweli ama kwa uhakika, lazima tuwe wa kweli katika matendo yetu, lazima tuwe wa kweli katika vitendo vyetu na maneno yetu, kwa sababu subhanallah, ya kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala anajua yote ambayo yako katika moyo wetu, ya subhanallah, ambayo tunayasema tukayadhihirisha kwa dhahir na yale ambayo tukaficha kwa siri, yote ya subhanallah Allah subhanahu wa ta'ala anayajua, ya subhanallah. Kwa hivyo twafaa tuwe wa kweli, ya subhanallah. Kwa hivyo tuwe twafaa tuwe wa kweli, tutasema tuamini siku ya mwisho. Swali ni kwamba je, kweli tuamini siku ya mwisho? Sababu subhanallah, tukisema tuamini siku ya mwisho, ya siku ya mwisho si kwamba tushakufa hivyo ndio imalizikia ama hivyo ndio mwisho. Subhanallah, ya subhanallah, hapo ndio mwanzo, ya subhanallah, hapo ndio mwanzo wa safari ndefu duniani, ya subhanallah. Kuna phase tofauti katika maisha yetu. Kuna phase ambayo ni phase fupi sana, ya ambayo ni phase ambayo mimi na wewe tumeketi, ya subhanallah, katika uzao wa mama yetu, tukaketi kwa muda pengine wa miezi 9, kuna walioketi miezi 7, ya subhanallah, wakaja duniani. Kuna watu ambao wameketi mwaka mmoja, kuna watu wakaketi katika uzazi wa mama, ya subhanallah, kwa miaka 2, ya subhanallah. All in all, mwishowe sote tunatoka na tunakuja katika phase ya pili, ambao phase ya pili ni phase ya duniani, ya subhanallah. Tukatoka katika uzao wa mama kupitia njia ya mtoto tukaja katika dunia. Hii ni phase ya pili katika dunia, ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ametuumbia hii dunia, ya subhanallah, ya hii dunia ili tu, na vitu vyote ambavyo viko katika juu ya dunia iwe ni mtihani wetu. Kwa hivyo duniani ni kiwanja cha majaribio, tuko katika mtihani, ya subhanallah. Hapa ndiyo ambapo utadetermine either unataka unajitakia, kwa sababu subhanallah, alhamdulillah thumma alhamdulillah, dini yetu imekamilika, kila kitu kiko wazi, nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe, ya subhanallah. Kwa hivyo uamuzi ni wangu mimi na wewe, tuamue either, ya subhanallah, tufuate amali ya dunia, tufanye dunia kwamba hapa ndio maisha yetu na hapa ndipo mahali mwisho wetu, ama tuwe na yakini na tuamini na tujue na tuelewe kwamba hapa duniani ni mtihani na makao ya kudumu ni makao ya akhira, ya subhanallah. Kwa hivyo ni uamuzi ni wetu, either tufanye kazi katika dunia, ya subhanallah, tuishi katika dunia of course kwa starehe, si kwamba tuishi katika dunia tuwe hatuli ama tuketi virojo, hatuogi, hatuvai, tutaketi katika dunia, lakini mawazo yetu na target yetu iwe ni kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuwe na target kwamba tukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala awe radhi na sisi. Kwa hivyo tunaposema tunaamini siku ya mwisho, ya subhanallah, lazima tujue sequences zake.
Ya subhanallah, tujue kwamba matendo yetu yote yananakuliwa, aidha iwe saghira ama kabira, ila ahsaha Allah subhanahu wa ta'ala asema isipokuwa inaandikwa. Kwa hivyo kiraman katibin, ya subhanallah, wako tayari na kalamu, wameinua kalamu, wanaandika matendo yetu. Kwa hivyo unaposema mimi naamini siku ya mwisho, ya subhanallah, swali ni kwamba je, umejiprepare vipi? Ya umejiandaa vipi na siku hiyo ya mwisho? Ya subhanallah, je, unayo matendo ambayo utakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala utaweza kufuzu? Ya subhanallah, ama una matendo ambayo ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa ni uso wako uko chini kwa kuona haya kwa yale ambayo ya subhanallah uliyoyatenda, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuna watu ambao wanasema wanamwamini Allah, ya subhanallah, na wanaamini siku ya mwisho, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu kama hao ni warongo, ya subhanallah, ni lip service, wanasema mdomoni, lip service, yani wanasema lakini matendo yao ni kinyume. Matendo yao, ya subhanallah, wanapopata shida yoyote, badala ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kujua kwamba yeye huwa Razak, yeye ndo niruzukia riski kama hii, kwa sababu riski ni mapato, riski ni afya, riski ni uhai, riski ni akili. Amenifungulia riski kama hii, ya subhanallah. Na anapokufungia ujue kwamba yote hayo yana kheri ndani yake. Ya ambaye anasema namwamini Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutikisika katika hali yoyote, ya subhanallah, katika hali yoyote anashukuru. Okay, si kwamba okay, unamwamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hivyo umeamini kwamba hautajaribiwa ama hutapata misukosuko. Definitely misukosuko utapata, mitihani utapata, shida kama tunavyoziita, maana sasa shida, mitihani tunabadilisha, tunasema shida, ya subhanallah tutapata, ya subhanallah. Lakini yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anapopatwa na mitihani kama yale, ama anapofikwa na hali kama ile, anakuwa na utulivu ndani yake, ya subhanallah, anakuwa na utulivu, ya subhanallah, anaonyesha subra, ya subhanallah. Na anaporuzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mtu kama yule anarejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu subhanallah hatuna amali kubwa ama hatuna amali ambayo subhanallah tutaweza kurithi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pepo, macho yetu hajawahi kuona vitu ambavyo viko peponi, masikio yetu hajawahi kusikia, moyo wetu haujawahi kutamani vitu vilivyo peponi. Kwa hivyo amali zetu, ya subhanallah, ya hatuwezi kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama kubadilisha na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na sisi. Na vipi atakuwa radhi na sisi kama hatumwamini? Vipi atakuwa radhi na sisi kama hatumjui? Vipi atakuwa radhi kama hatumfuatii maagizo? Kwa sababu definitely ukitaka kupendwa, ya subhanallah, aidha na mzazi binadamu ama na Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima ufuate kanuni. Amekwambia hapa fanya, unafanya, japo kwamba ni shida kufanya, japo kwamba roho yako haitaki kufanya, as long as ni Allah, ya subhanallah, unafanya kwa ajili ya Allah, unafanya fi sabilillah, ya subhanallah, subhanallah, kwa sababu unajua malipo yako, ya subhanallah, utapata duniani, kwa sababu utakuwa na utulivu ukiamini. Kwa sababu vipi utakuwa na utulivu duniani? Hautakuwa na stress, hautaenda depression, hautaenda na stress, ya subhanallah. Utajua hii yote ni mtihani, ya subhanallah. Binadamu sisi si malaika, tuna feelings, ya subhanallah, tuna hisia ndani yetu. Kwa hivyo definitely kuna kukasirika, ukakasirika, ya subhanallah, ya basi ukakasirika, pengine ukalia, alafu ukasema alhamdulillah. Ukakasirika kwa na stress, ya alhamdulillah, astaghfirullah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya subhanallah, ukarudi back to the track, ya subhanallah. Hivyo ndo tusema namwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuna watu wanasema namwamini Allah subhanahu wa ta'ala, naamini siku ya mwisho, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu kama hao ni warongo, ya subhanallah, ni lip service, hao ni wanafiki, hawasemi ukweli, hawaweki ahadi kama alivyokuwa ameweka Ismail, ya subhanallah. Ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema yujadiluna yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanatafuta kumdanganya Allah subhanahu wa wanadanganya, wanamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala na wale walioamini, kwa sababu definitely kinachotoka katika mdomo wa mtu yoyote, ya subhanallah, kinakuwa na uzito, ya subhanallah. Hebu mfano ukija kwangu ukiniambia Rahma kadha kadha kadha, kwa sababu mimi ni mwenye kusikia, wewe ni mwenye kutamka maneno kama yale, kwa hivyo mimi nitaamini 100 fika 100 over 100 nitaamini, yani kikweli, yani sitakuwa na doubt ya aina yoyote, ya subhanallah, sitakuwa na shaka ya lile ambalo utakaloniambia. Kwa sababu nini? Kwa sababu limetoka katika mdomo wako mwenyewe, sikusikia kwa mtu wa pili, kwa sababu sengine maneno yule mtu akikwambia direct, ya subhanallah, unaelewa vingine, unapata athari nyingine kuliko maneno kama yale Na mtu mwingine the second part, ya subhanallah. Kwa hivyo yule atakayekwambia direct, ya subhanallah, ametoka khalis katika mdomo wake. Kwa hivyo utachukulia maneno kama yale kwamba ni maneno ya ukweli, ya subhanallah, ya. Kwa hivyo unapomdanganya mtu, ya subhanallah, ni sawa sawa kwamba unajidanganya nafsi yako. Wewe unaosema urongo, sababu definitely imagine mimi namdanganya, sema Yumbe kadha kadha wa kadha. Kwa hivyo Yumbe, ya subhanallah, Yumbe atachukulia, ya subhanallah, Yumbe atachukulia, ya subhanallah, Yumbe atachukulia, ya subhanallah, yale ambayo ninamwambia, ya subhanallah, kwamba yale ambayo ninamwambia kwamba ni ya ukweli, ya subhanallah. But mimi at the back of my mind, mind yangu inanisuta sasa, Rahma wamdanganya, ya subhanallah. Kwa hivyo in reality si kwamba wewe unamdanganya Yumbe, but unajidanganya nafsi yako, sababu nafsi yako ndani, ya subhanallah, nafsi yako ndani yako, subhanallah, ya inajua kwamba hivi, ya subhanallah, unamwambia Yumbe ni urongo. Kwa hivyo instinct yangu, ya subhanallah, inanisuta kwamba unazungumza urongo. Kwa hivyo unaposema urongo ama unapokuwa hutimizi ahadi, ya subhanallah, ya yule ambaye anasikiza ama unamwambia haathiriki sana, ya subhanallah, haathiriki, kwa sababu pengine unaweza kumwambia, nikamwambia Yumbe, Yumbe akanisikiza, after one week, ya subhanallah, ashasahau tena. Hata si one week, kila mtu yuko mbioni na shughuli zake, pale pale namwambia after 1 hour, 2 hours ashasahau, ya subhanallah. But mimi nitabaki, oh, namdanganya Yumbe. Kwa hivyo kila masaa nitakuwa nasema namdanganya Yumbe, namdanganya Yumbe, namdanganya Yumbe. Kwa hivyo ina build up katika akili yangu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yasema kuna watu ambao, ya subhanallah, wanafanya lip service, lakini tunamuona Mtume Ismail, Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu kwa sifa kwamba, ya subhanallah, yeye akiweka ahadi, akisema, ya subhanallah, anatimiza maneno yake, si mnafiki, ya subhanallah, si mnafiki kwamba ama anasema kwa sababu anataka kutoa watu ndiani, anasema anataka kufurahisha. Sababu hii ndio hali ya kusikitisha ambayo mimi na wewe tunaishi katika mazingira yetu, ya subhanallah, tuko radhi kudanganya, ya subhanallah, kumdanganya yule anayesema. Kwa sababu nini? Hatutaki asikie vibaya, ya subhanallah, ya hatutaki atuone sisi wabaya, ya subhanallah, ya hatutaki kumuudhi, ya subhanallah. Kwa hivyo tuko radhi, ya subhanallah, tumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, basi tusiweke ahadi. Kama kitu huwezi, ya subhanallah, mwambie mtu siwezi, ya subhanallah, mwambie mtu siwezi. Afadhali umwambie mtu ukweli, ya subhanallah. Amekwambia kadha wa kadha, nakualika harusi, huwezi, mwambie siwezi, ya ama kuna chochote ni mchango, mfano tuseme, ya, na huwezi, mwambie siwezi, ya subhanallah. Ama utanisaidia na kitu fulani, usikubali, ya ama usiahidi kitu ambacho kweli hauna ukweli nacho ama hauna uhakika nacho, hata kama ni 50-50. Yani tuseme ni kwamba si kwamba hutaki, lakini huna uhakika, mwambie yule mwenzako, ya subhanallah, mwambie okay, umenialika lakini nitajaribu, umenitaka ushauri ama mfano kuja, ya subhanallah, kwambia mfano nipatie, nikopeshe pesa fulani, hauna na kweli hauna. Ama hata kama mfano wafanya kazi una salary tuseme, ya subhanallah, but salary kama ile pengine haikutoshi wewe, kwa hivyo simwambie ngoja ngoja mwisho wa mwezi nitakupa, ile hali wajua wazi kwamba ile ambayo ulicho nacho, ya subhanallah, hakikutoshi wewe. Kwa hivyo vipi utampatia yule mwingine? Kwa hivyo tuwe wa kweli, ya subhanallah. Afadhali mtu asikie vibaya, afadhali yani subhanallah uonekane kivovote, lakini ya subhanallah uwe ni mkweli, kwa sababu tunaona katika sifa ambazo zinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, mmoja wapo, ya subhanallah, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, ya subhanallah, ya anapenda mwenye kusema ukweli, kwa sababu ukiangalia hii tendency, ya subhanallah, ama mfululizo wa hizi stories za mitume, utaona mwisho utaona sana Allah subhanahu wa ta'ala anatia mkazo kwamba huyu alikuwa ni mkweli, ya alikuwa ni mkweli, ni mkweli. Kwa hivyo ukweli una play a big part katika maisha yetu, ya subhanallah, una play, kwa sababu tunaona Ismail, Allah subhanahu wa ta'ala wakana inda rabbihi mardhiya, ya subhanallah, na alikuwa, ya subhanallah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mbele ya Mola wake mlezi, ya yuko radhi, yani subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anamridhia. Definitely mtu ambaye anakuridhia ama mtu ambaye subhanallah anaridhika na matendo yako, anaridhika na usemi wako, definitely ukimwomba chochote atakupatia, ya subhanallah. Kwa sababu nini? Anakupenda, yuko radhi na wewe, ya subhanallah. Kwa hivyo, ya subhanallah, tufanyie kazi sana, ya subhanallah, katika hii sifa ya kusema ukweli, ya subhanallah. Ukweli unauma, ya subhanallah. Kuna watu hawako tayari kusikiza ukweli, Ya subhanallah, sema japo kwamba ukweli kama ule unauma, ya subhanallah, basi sema ukweli, simama na ukweli. Ya subhanallah, to the extent Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia simama na ukweli japokuwa ukweli kama ule uko against wewe mwenyewe, ya subhanallah, ama uko against familia yako, watoto wako, lakini ukweli usimamishe ukweli, kwa sababu tunaona hii ni tabia mojawapo ambayo ni tabia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi nayo, anaipenda. Ya subhanallah, anaipenda. Ya subhanallah, ndio maana ya subhanallah ukaona Ismail, ya subhanallah, anawasihi watu wake. Ya subhanallah, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya subhanallah, ya anatuambia nuzula ya wanafik, nuzula ya wanafik. Mnafik ni yoyote yule ambaye anapoweka ahadi, ya subhanallah, haitimizi ahadi yake. Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema nuzula yao ni mapumziko yao ama mwisho wao, ya subhanallah, ama makazi yao. Makazi yao ni wapi ya Rabbi? Asema innal munafiqina fi darki asfali minan nar. Subhanallah, anasema ya subhanallah, ya anasema hakika wanafik watakuwa katika, ya subhanallah, tabaka ya chini kabisa. Hebu imagine, hakusema kafir, ya subhanallah, sema achana nao hawa makafiri, ya subhanallah, tusema sisi ni Waislam, sisi tutaingia peponi, ya subhanallah, sisi tutaingia peponi. Ya definitely, yoyote anasema la ilaha illa Allah, ya subhanallah, hata dumu motoni, definitely nuzuli yake, makao yake, mwisho wake ataishia peponi, lakini lazima, ya subhanallah, adhibiwe kwa matendo yale aliyoyafanya katika dunia. Imagine moto, ya subhanallah, anaudhu billahi min dhalik, moto una level, ya subhanallah, una level, kuna level ya juu, level ya katikati na level ya chini. Imagine level ya chini, ya subhanallah, level ya chini kabisa watakaokuwa, subhanallah, ya watakaokuwa ni wanafik. Kwa hivyo mnafik, ya subhanallah, mnafik si lazima awe ni kafiri, ya subhanallah, ya na mnafik anaweza kuwa ni Muislamu, ya subhanallah, kwa sababu ni mara ngapi tunaweka ahadi, ya subhanallah, tukasema mpaka insha Allah, ya, anapopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi anapopenda Allah subhanahu, anapotupatia uhai, anapotupatia uwezo, tukawa kwetu tuna uhai, tuna uwezo na tunaweza kufanya jambo kama lile ambalo tulisema insha Allah, na Allah akatupatia makhraja, njia kama zile, ya ama atba'a sababa, akatutolea sababu, ya subhanallah, ya kuweza kufanya kitu kama kile, lakini ya subhanallah tusifanye. Kwa sababu nini? Kwa sababu tulidanganya kuanzia mwanzo, ya hatukuweka ahadi, ya kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanafik, ya subhanallah, anasema wanafik, ya subhanallah, nuzula yao, ya subhanallah, nuzula yao, ya subhanallah, ni darki asfali minan nar, ya subhanallah, anasema ya subhanallah, wale, ya subhanallah, ya katika wanafik watakuwa katika tabaka ya chini kabisa, katika tabaka chini kabisa. Imagine, hebu imagine wewe mnafiki uko chini, kafir, tunaita kafir au makafiri wako juu yetu, wao wako chini, ya subhanallah. Hii ndio ya subhanallah uzito na serious ya kutotimiza ahadi, ya subhanallah. Huwezi, ya subhanallah, ni ahadi mtu akupatia maneno, kwa sababu zingine tunaona amana mpesa, amana ni kitu, ya subhanallah, mpaka subhanallah, maneno mtu akuja kwambia mimi, akwambia mfano siri yake, ya subhanallah, afa kwambia amana hii ni amana. The moment akikwambia hii ni amana, na kama hauwezi kwamba hiyo ni amana, mwambie tafadhali, ya subhanallah, mimi ni binadamu, mimi ni weak, usiniambie ni amana, pengine naweza nikateleza, ya subhanallah. Ama kama wajua huwezi kuweka jambo, mwambie afadhali usiniambie, mwambie kabisa kama hii ni amana, wataka kunipa usinipatie, mimi ni binadamu, mimi ni weak, ya subhanallah, alkamalu lillah, mimi ni weak, siwezi kuweka amana kama hii, siwezi kuweka ahadi kama hii, kwa hivyo usiniambie. Hata afadhali upitwe na mshenee, usipate mshenee, ya subhanallah, usipate nudaku, usipate maneno, afadhali usijue, usikuwe updated. Ndio maana tunasema tunataka kuwa updated, ya subhanallah, tunataka kuwa updated kwa kila kitu. Kwa hivyo afadhali uwe back katika all the information rather than mtu akwambie hii ni amana, ya subhanallah, na usiweze kuitoa, usiweze kuiweka amana kama ile. Hebu imagine ile athari ama subhanallah, adhabu yake, tutakuwa katika moto wa chini kabisa, ya subhanallah, moto wa chini kabisa, ya subhanallah. Wa in tajid ya subhanallah, tutakuwa katika moto wa chini kabisa. Hiyo ndo nuzla.
Ya nuzul ya subhanallah, hiyo ndo nuzul ya watu ambao ni wanafiki, ambao hawawezi kuweka ahadi. Kwa hivyo unapoweka ahadi, hii ni sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda ya subhanallah. Kwa hivyo subhanallah ya hakuna alama au nembo ya subhanallah, nembo maalum ya subhanallah zinazoonekana katika sura au viwiliwili va mnafik, bali mnafik subhanallah, bali mnafik ya subhanallah watambulika kwa matendo yao au kwa menendo yao. Huwezi ukamjua mnafik ya subhanallah kwa sura, lakini mnafik utamjua kwa matendo yake ya subhanallah, kwa matendo yake ya subhanallah, anajulikana kwa matendo yao ama mienendo yao, utajua kwamba huyu ni mnafik ya subhanallah. But sijasema kwamba kila saa utamwangalia huyu ni mnafik, ni mnafik. Subhanallah, ya the best way ni kujiweka wewe katika mizani, yani wewe kwanza ya subhanallah, anza wewe ya subhanallah, ku anfusakum, ku anfusakum, yani wewe mwanzo, usiangalie watu sababu mimi siku hizi mwenyewe nasoma Quran, mimi nafanya tafsir Quran, mimi nasikiza mawaidha, mimi I'm just, mimi niko better than yule yule yule. Haujui conversation between yule mtu una point yule mtu unamuona yeye yuko si mcha Mungu, yule mtu ambaye unaona kwamba subhanallah hafuati dini, ukaona ukamdharau kwamba wewe uko much better kwa sababu unasoma sasa, much better unasikiza madarasa. Ya subhanallah, ku anfusakum, jiangalie wewe. Yani kila siku nasema jitie wewe katika mizani ya subhanallah. Unapofanya jambo jema, hata kama ni jambo jema, ya subhanallah, ya Rab nitakabali jambo kama hili ya subhanallah, ya Rab nijalie unipatie ujra kama ule ambao ulikuwa unataka kunipa ya subhanallah, ya Rab niondolee hizi weakness ambazo zitaweza kubatilisha amali kama hii ya subhanallah. Sema sina natoa sadaka, hilo jambo jema, sina haja, kwa nini niombe msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ya subhanallah, ya kabisa, kwa sababu Iblis hata kuacha. Iblis definitely atataka kuharibu ya subhanallah, atataka kuharibu. Kuna watu watakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah na thawabu mithli ya jabal ya subhanallah, ya Allah subhanahu wa ta'ala, abaa manthura, itakuwa kama ambayo subhanallah imeviviliwa ikawa hakuna kitu ya subhanallah. Ukaja na mlima wa abaa manthura ikawa hauna kitu, yani subhanallah, kama ni mithili ya mlima ukawa kama ni vumbi, Allah subhanahu akauvivia ikawa hauna kitu. Kwa hivyo hata ukifanya kitu chochote ya subhanallah, tuanze kujijudge sisi, tuanze kujiweka katika mizani sisi, tuanze ya subhanallah kujifilter sisi ya subhanallah, kufanya x-ray matendo yetu sisi wenyewe. Ku anfusakum wa ahlakum nara ya subhanallah. Tunaona ya subhanallah Ismail ya subhanallah hakujitagetia peke yake, ametarget mpaka na familia yake. Tumeona Musa si peke yake na kaka yake, Ibrahim si peke yake na babake ya subhanallah. Tumeona Zakaria hakujitakia yeye mazuri, anamtakia pia mtoto wake ya subhanallah ya subhanallah. Kwa nini? Waquduha nnasu walhijara ya subhanallah, nar ya subhanallah, moto ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala sema tujilindeni nafsi zetu na ahli zetu ya subhanallah, na moto ambao moto ule ya subhanallah ya waquduha, yani moto wenyewe ama intensity ya moto ule ni nasu walhijara, ni watu na mawe. A'udhu billahi min dhalik subhanallah. Ya, anasema tujilinde na moto sababu subhanallah, kila siku nasema sisi wa mama ya subhanallah lazima tujaribu kuwa productive muslima, sababu subhanallah tukielezewa kama hivi hizi aya kila siku nasema tusichukue hizi aya for granted, ya tuchukue hizi aya for granted ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala sema ya subhanallah, yani intensive yake, yani subhanallah, mishale yake ya moto wa nar ya subhanallah ni watu na majiwe ya subhanallah. Nataka kila mtu kesho, kama kesho kutwa, siku yoyote ukipika, mfano wapika na makaa ya subhanallah, wapika na makaa ya, jaribu kuchukua mawe, okota mawe nje, mawe yote mawili matatu, mawe yani si usifanye makubwa sana yaka overshadow makaa. Mawe ambayo si, na usichukue vijiwe vidogo, usichukue vijiwe vidogo, chukua vijiwe wastani ya tia makaa yako ya moto, alafu tia majiwe ya mwanzo, usitie immediately, washa moto mpaka ile moto iwe ishashika, alafu tia majiwe ndani yake, sababu ukitia majiwe na makaa definitely tutatumia kile haitawaka, pengine haita circulate ile moto. Makaa yashaiva sana makaa, chukua majiwe tia katika makaa, pika ya subhanallah, ya pika. Hata ukitaka mfano mashallah, inshallah pika maharagwe ambayo ama maharagwe ama nafaka yote ambayo inataka moto sana ya subhanallah, utakuja kukuta baada ya yale makaa yashakwisha, yale majiwe bado yana moto ya Ya subhanallah. Kwa hivyo hiyo pia ni tusichukue maka ya subhanallah, hii pia ni akili. Tusingojee Mchina atufanyie, tusingojee Mjerumani atufanyie, sijui tusimngojee Vietnamese watufanyie. Subhanallah, through hizi aya tuchukue mafunzo ya subhanallah, tuchukue hikma ndani yake ya subhanallah. Unaweza ukapika kwa muda mrefu, ukapika chungu chako kwa muda mrefu, subhanallah. Ya hii ndo intensive ya moto wa akhira ya subhanallah. Yani hata kama kuni zishakwisha ya kuma, Allah subhanahu wa ta'ala sema kuni zake ni watu. Kwa hivyo subhanallah, anaudhu billahi min dhalik, kila tukiketi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie tukawa ni kuni za motoni ya subhanallah, tusiwe kuni za motoni, sababu kuna watu ambao watakuwa ni kuni, yani watakuwa pale ya subhanallah. Hebu imagine zile kuni zinkwisha ya subhanallah, kwa sababu definitely ukimchoma binadamu anaisha ya subhanallah. Hebu imagine kuni zikiisha, bado yale makaa bado yana moto ya subhanallah. Si kwamba oh, makaa yashakwisha alhamdulillah, okay, kisi sasa nitapumzika. Yani majiwe bado yatakuwa yana moto. Kwa hivyo ile moto unaendelea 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 ya subhanallah, unaendelea ya subhanallah. Kwa hivyo ya subhanallah, kwa sababu ya sifa za ukweli ya subhanallah, na kuamrisha familia yake katika kuswali na kutoa zaka kama tulivyoona Mtume Ismail ya subhanallah. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ya anasema yuko radhi naye ya subhanallah, kwa sababu ya kusema ukweli ya subhanallah, kwa sababu ya kutimiza ahadi yake ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuko radhi naye ya subhanallah, ya yuko radhi na Mtume Ismail ya subhanallah. Wa kana inda rabbihi mardiya ya subhanallah, na alikuwa mbele ya Mola wake mlezi mwenye kuridhiwa ya subhanallah, mwenye kuridhiwa subhanallah. Ya Mtume Ismail ni wale ni miongoni mwa ya radhiyallahu anhum waradhu an, ya Allah yuradhi nao ya subhanallah, na wao wako radhi naye Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wako radhi na Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah. Akiambiwa arrijalu kawamuna ala nisa, anasema oh, Allah subhanahu wa ta'ala tonea, iko wapi equality ya subhanallah? Anachofanya mwanamume pia sisi tunafanya, tunaweza kufanya ya subhanallah. Ya mwanamume ni kama sisi, mwanamume si kama sisi, mwanamume ni mwanamume ya subhanallah, akaumbwa na viungo tofauti na sisi. Mwanamume ana majukumu yake kando, sisi ni wanawake tuna majukumu yetu kando ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anaposema mfano mwanamume ni kiongozi na mwanamke, tuseme oh, Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah atonea, iko wapi equality ya subhanallah? Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo ametuumba ya, na yeye ndiyo anajua ya subhanallah. Kwa hivyo anaposema ya subhanallah, hatui na doubt ya subhanallah, hatui na doubt tukasema kwa nini atuonea. Ya subhanallah, angalia katika ashara mubashirin ya subhanallah ya hebu imagine those days, subhanallah, kila siku najiuliza hivyo those days, imagine Mtume awambia katika wamuuliza Mtume ya Rasulullah, tuelezee about saa ya tuelezee about kiyama, yani kiyama kitakuwa vipi, itasimama vipi? Mtume anamwambia sijui anything about kiyama. Katika siri, vitu vya siri, ruh ya subhanallah anaijua Allah subhanahu wa ta'ala, siri ya kiyama, saa ya anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia lakini mimi nitawapatia alama, dalil ya subhanallah. Ukiona hizi dalil jua kwamba kiyama kiko karibu. Hebu imagine akamwambia Waarabu, nomadic Arabs watakuja kushindana ya subhanallah katika kujenga magorofa makubwa makubwa. Hebu imagine ya Abubakar those days ya subhanallah, hebu imagine katika jangwa, no one, ukimwita mtu yote Muimarati katika like 30 years back umwambie wajua nini, hii Dubai kutakuwa na majumba makubwa, hii Dubai kutakuwa kadha wa kadha, hii Dubai itakuwa vipi, no one will believe. Kwa sababu nini? Ni jangwa ya subhanallah. Na tunajua kawaida jangwani hakuna kitu ambacho cha mea, hakuna miti ya mea, hakuna yani haiwezi ikastahimili majumba marefu marefu. Hawezi wakakubali, hawezi wakaamini kwamba baada ya 30 years to come Dubai ingekuwa kama hivi ilivyokuwa. Dubai ndio itakuwa na the biggest building in the world. Wasingeamini, but tunaona subhanallah masahaba, Mtume akiwaambia kadha wa kadha, akiwapatia dalili, wanaamini. Hebu imagine wanaamini. Hebu imagine kama sahii yani Abubakar subhanallah, kwa kudra Allah subhanahu wa ta'ala afufuke, angalie Dubai, atasema subhanallah ya subhanallah, yani atazidi imani, atasema subhanallah, angalia Mtume alituambia mkweli, mimi na wewe ya subhanallah, ya hatukuwa wakati ule ya subhanallah, but alhamdulillah tumepata privilege ya tumepata privilege kuona ya subhanallah, kwa sababu mimi na wewe tuna hii tendency tutaka kuona ku believe, we want to see to believe ya subhanallah, mpaka tuone. Mtu akamwambia nitaamini vi Kuna tena subhanallah, it's so sad and it's so scaring. Tunafanya sana katika mazingira yetu, katika mazingira yetu. Mtu akwambia hivi, utakwenda utaenda kuchomwa, amwambia ushakwenda motoni, ushaona kuko vipi? Ya subhan, hatuna haja ya kuona kuko vipi, but it's very sufficient katika Quran. Allah subhanahu wa ta'ala ashatuelezea sifa za motoni, ashatuelezea sifa za peponi, kwa sababu mtu mwingine anasema basi Uislamu they are very harsh, kwa nini watuelezea kuhusu moto? Lazima tuelezewe kuhusu moto, ya subhanallah, tujue kitu gani ambacho tutakuwa kikiona, na kama tuko katika njia iliyopotea tuweze kujirekebisha kuingia njia ya haki. Kusema habari ya moto nini na nini na nini, haki ya kila mtu kujua, kwa sababu usemi urongo ni ukweli, si kwamba ni urongo ama ni story fiction ama tu watu wapanga kutakuwa hivi na hivi na hakuna hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala already ashatuelezea, ya subhanallah, ashatuelezea yani mwisho wake kutakuwa vipi. Kwa hivyo subhanallah, hebu imagine ya Allah subhanahu wa ta'ala sema wako akuradhi na wao, ya subhanallah, wanasikia, ya subhanallah, hawataki proof, hawataki kuona, as long as ni aya kutoka kwa Quran, ya subhanallah, ama ni matamshi yametoka kwa Rasul, wanaamini, yani fika filmia. Kwa hivyo Mtume Ismail, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala asema yuko radhi, wa kana inda rabbihi mardhiya, ya subhanallah, hawa ndio radhiyallahu anhum wa radu an, ya Allah yuradhi nao na wao wako radhi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anazidi kutufundisha kupitia visa vya mitume. So baada ya mtume Ismail, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ama anatuelezea, ya wadhkur fi kitabi Idris, ya subhanallah, kama nilivyoambia 124,000 prophets wote walikuja katika dunia ili kutuelezea namna ya kuishi, yani do and don't, ya subhanallah. Ya na anaposema wadhkur, ya subhanallah, hapa lazima sababu tuko katika hali ama tuko katika wakati wa fitna kubwa, ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala wadhkur fi kitabi Idris, ya subhanallah, na mtaje ama waelezee, wafafanulie, ya subhanallah, wafundishe, ya subhanallah, kuhusu Idris, ya subhanallah. Ya hapa lazima kama nilivyosema, kila aya lazima tuitende kazi, tuchukue ibra ndani yake na tujaribu tuitende kazi. Wadhkur, yani tuelezewe, ya subhanallah. Kwa hivyo kuelezewa ni through maneno, mtu anaweza kuelezea kama hadithi ama kuelezea unaweza ukasoma ukapata katika kitabu kusoma. Kwa hivyo tunapofungua kitabu cha aina yoyote, unapofungua kitabu, ya subhanallah, yoyote, useme okay, mimi nataka kusoma kwa book lovers, mimi napenda kusoma pia. Unapochukua kitabu, yani unaposhika kitabu sema okay, mimi nataka kusoma, ya usi grab the book, sababu subhanallah, sana sana ambao unapenda kusoma ama sana sana macho, ya subhanallah, macho yana udanganyifu fulani. Ndio kaona katika advertisement nyingi, ya subhanallah, sana sana wana work a lot, yani wanatia effort yao, wanafanya juhudi yao katika package, ya subhanallah, unafanya package. Mfano kama kitabu inakuwa kitabu ambacho kina colorful, ama kitabu ambacho yani subhanallah watafuta ile cover yake nzuri, ni product katika shelf. Ukienda supermarket, ya subhanallah, utaona kila mtu anatumia different colors package, yani package ina matter a lot, ya subhanallah. Sengine kitu ndani si kizuri, ndani si kitamu, ndani iko low the standard ya kile kitu, lakini ile package ukaona subhanallah, ukaona ile package ikakuvutia macho, ya subhanallah, ikakuvutia macho, ukasema oh, subhanallah, this thing it look like yummy, ya subhanallah, ukanunua kulingana na package. Kwa hivyo kuanzia leo ukifungua mfano kama kitabu, sana sana katika kitabu ama sana sana yani 90.99.9% katika simu, sababu subhanallah, simu naweza kusema simu ni kitu, ya subhanallah, ambacho inategemea wewe ambao utakayotumia matumizi yake, either iwe itakuletea manufaa ama itakuletea hasara ndani yake. Kwa hivyo unapochukua mfano ni simu, umetaka mfano kama tuseme umechukua simu alafu sema okay na buy time, kwa sababu hii ndo hali ya kusikitisha ambayo mimi na wewe tunasema tunataka ku buy time. Kwa hivyo wacha niangalie mfano ni Google, ya subhanallah, nguo, ya subhanallah, Google. Kwanza kabisa jiulize, je, kweli una uhitaji wa nguo? Ya subhanallah, tuseme mfano kama una harusi ama una sherehe yoyote na kweli unahitaji nguo, ya subhanallah, why not? Ya subhanallah, fungua uangalie, ya subhanallah, kwa sababu definitely al-Islam nadhif, Ya subhanallah, Uislamu ni kujisafisha kwa moyo na kujisafisha pia kwa nje. Ya subhanallah, na kuna muonekano na mtazamo. Utaambia angalau mashallah Waislamu wasafi. Ya ukiona Waislamu mashallah up to date wasafi. Ya subhanallah, wajua kuvaa, wajua nini subhanallah. Hii pia yote ni katika dawa, kwa sababu dawa si lazima maneno, dawa pia katika appearance ya mtu ni more than enough ya kumpatia mtu dawa. Ya subhanallah. Kwa hivyo kuna harusi unkwenda ku Google unatafuta nguo, it's okay. Ya subhanallah, but hebu imagine hauna harusi, hauna uhitaji wa nguo, lakini uko katika simu waangalia nguo. Ya subhanallah, kwa nini wa by time? Tukumbuke kwamba wakati ukienda haurudi tena. Ya subhanallah, na katika vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutuuliza, atatuuliza ni vipi tulitumia wakati wetu. Hebu imagine usimamisha katika kizimba cha Allah subhanahu wa ta'ala, unaambiwa okay, from this hour and this time, ya subhanallah, ulikuwa safu. Ya subhanallah, ulikuwa fanya nini? Naangalia nguo. Allah subhanahu wa ta'ala basi angalia nguo, ulikuwa huna uhitaji wa nguo. Kwa hivyo umeharibu wakati ule. Ya subhanallah. Kwa hivyo tuwe makini. Umechukua kitabu we ni book lover, unachukua kitabu unataka kufungua, kabla hujaanza kuangalia kitabu, ya subhanallah, jiulize, je, katika kitabu hiki, je, nitajifunza nini? Ya subhanallah, ni mtu amekutumia ni clip, amekutumia ni forwarding. Ya subhanallah, the moment umesoma forward kama ile, jiulize maswali, je, ya subhanallah, forward kama hii imenisaidia mimi kivipi? Ya subhanallah, jiulize nimesaidika kivipi? Na ukiona ni kitu ambacho hakina manufaa, ya subhanallah, tusijaribu ku forward, kwa sababu tuna hii tendency, kwa sababu ile headline, ya subhanallah, ile headline labda insema usipotuma maafa yatakutokea. Ya subhanallah, siku hizi maana kuna kugharibiwa katika kwa hivyo, yani udanganyifu aina hiyo. Watumia watu 12, usipowatumia watu 12 musiba utakupata. Watumia watu 12 ya ama watu 7 tena, subhanallah, wenyewe wana numbers, kuna namba 7, wengine wanakuambia sijui 10 people, wengine wanakuambia sijui 3 people, 3 people utapata hivi, ukiwatumia 20 people ama 24 people, ya subhanallah, good luck itakupatia. Ya subhanallah, kwanza jiulize, ya subhanallah, hata kama mfano tuje ile kitu ni cha kweli, ya subhanallah, but ushaona yani subhanallah, ushaona udajjal ndani yake kama ule, ya subhanallah, tusijaribu sana tusi post. Ya subhanallah, watu wengine akasoma, na unaposoma jiulize, je, wewe umefaidika vipi katika ile kusoma? Kwa sababu subhanallah, kila siku nasema tusichukue vitu for granted. Subhanallah, yani from nowhere Allah subhanahu wa ta'ala amjalie mtu akutumie wewe, definitely amekutumia wewe with a reason. Ya subhanallah, kuna sababu ya wewe kutumia forward kama ile. Pengine ile mtu katika book list yake kuna watu 300, 400, lakini kwa nini hakutumia mtu wengine yoyote ama watu wengine ama watu kadhaa peke yake wakatumiwa kitu kama kile? Kwa sababu kweli una uhitaji wa kitu kama kile. Ya subhanallah. Kwa hivyo tuwe waangalifu unaposoma, jiulize, je, mimi ninafaidika vipi? Je, inisaidia vipi? Unkwenda pale kwa kitabu, ya subhanallah, watu wa kitabu wataka kusoma kitabu, pengine kitabu ni kuhusu vita. Ya subhanallah, kwani in the first place kwa nini unataka kusoma vitabu vya vita? Ya subhanallah, alhamdulillah, tuko Kenya, tuko katika manchi zetu kuna salama, kuna amani. Ya subhanallah, definitely hata mfano tuseme anaudhu billahi min dhalik, inatokea vita, huhitaji wewe kushika gun ya kwenda kupigana vita, kwa sababu wewe si mwanajeshi. Mfano kutokea vita, naudhu billahi min dhalik, wanajeshi wata take over. Ya subhanallah, wewe tafuta namna kukimbia, kunusuru nafsi yako, kunusuru aila yako. Ya subhanallah, hautahitajika kuchukua vita. Kwa hivyo hauna haja kusoma vitabu ambavyo vinasema habari ya vita. Ya subhanallah, haina haja kusoma vitabu pengine yazungumza kuhusu talak, wewe uko na mume wako vizuri, ya subhanallah, mwaishi vizuri. Definitely, kwa sababu kitabu unachokisoma kinabakisha athari, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asingekuwa anasisitiza ya wadhkur fi kitabi Idris, yani waelezee katika kitabu, yani waelezee katika Qur'an, ya tumia hii Qur'an waelezee kuhusu Idris. Kwa sababu nini? Kile ambacho utasoma kitabakisha athari, kinaweza kubakisha athari katika akili yako, ya subhanallah, ama ikabakisha athari katika moyo wako, ya subhanallah. Kwa hivyo tuwe waangalifu tunaposoma, tunapojifunza, ya subhanallah, tunaposikiza, ya subhanallah, uliza kwanza, mimi nataka kusikiza mfano kitu kama hiki, je, kitanisaidia kivipi? Ya subhanallah, sababu zingine unaweza kusikiza kitu pengine kuhusu habari ya talaka, wewe uko na mume wako vizuri, waishi naye vizuri, ya subhanallah, ana mapungufu yake. Kumbuka kwamba mume wako si malaika, ni binadamu, kwa hivyo definitely ana mapungufu yake, ya subhanallah. Kwa hivyo kwa sababu ulisikiza, ya subhanallah, yale matangazo ama ulisikiza ile interview ya yule mtu ambaye pengine you undergo talak, ya subhanallah, ya akasema mume wangu alikuwa na tena mashallah, Wenyewe wajulia kwamba kuna red flag. Sisi Waislamu hatuna haja ya red flag. Ya, hatuna haja ya red flag katika kila kitu. Ya subhanallah, kwamba tulikuwa naona red flag, mume wangu alikuwa akifanya hivi, akizungumzisha pengine haniangalii macho. Kwa hivyo maskini pengine mume wako yeye tabia yake akizungumza hakuangalii macho, tusema huyu yamaanisha huyu, ya subhanallah, pengine anafia nje, yamaanisha huyu afanya hivi na hivi. Kwa sababu nini? Already akili yako ishakuwa corrupted, ishakuwa corrupted na yale uliosikiza. Ya subhanallah, yale unaosikiza ikaleta athari na pengine ikapelekea, ya subhanallah, mpaka pengine mkateta na mume wako, ya ama ukateta na mavya yako, ukateta na ndugu zako, ya subhanallah. Kwa sababu nini? Kwa sababu yale uliyosikia. Kwa hivyo tuwe makini, ya subhanallah, tuwe makini na yale ambayo tutasikia, tuwe makini na yale ambayo tutasoma, ya subhanallah, tuwe makini na yale ambayo tutaangalia. Tujiulize kabla hatujaangalia, hatujasikiza, hatujasoma, tujiulize, je, haya ya subhanallah yatanifaidisha mimi vipi? Ya subhanallah, je, haya yatanisaidia mimi vipi? Ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala asema na mtaje katika kitabu Idris. Kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala asema tutajiwe ama tuelezee, kwa sababu kama nilivyowaambia katika maamrisho kuna maamrisho aina tatu, ambao maamrisho ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia kul, kul ina kuna three, ina vipengele vitatu. Kuna kul ambayo anaambiwa mtume kul, yani waambie, ya subhanallah, waambie kadha kadha kadha, yani waambie hii ni kwamba waambie. Alafu kuna ile kul kwamba yeye mtume afanye sisi tuone, ya subhanallah, ya yeye afanye sisi tuone. Na kuna kulia tatu ni specific yake yeye, ya subhanallah, ya, okay. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba ya subhanallah tuchukue ibra, ama mtume atuelezee ama tusome katika Qur'an, ya subhanallah. Kwa hivyo ametuelezea kisa cha Zakaria, ya subhanallah, ambaye hakukata matumaini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, japo kwamba yuko katika hali ambayo ni hali tata, ambayo ni hali ambayo mimi na wewe tungekuwa tusha give up. Mimi na wewe tungemwambia mtu tuombee basi, hujapata mtoto, sijapata mtoto miaka 10, naomba naomba mpaka nachoka, ya subhanallah, yani twakata tamaa kabisa, ya subhanallah, twakata tamaa, ya subhanallah, katika rahma Allah subhanahu wa ta'ala. Ambaye mimi nachoka, Allah niombee, usinisahau katika dua. Kumwambia mwenzako, Muislamu mwenzako, usinisahau katika dua, ni sawa, ni vizuri, ya subhanallah, sababu anapoomba hajiombea kuombea wewe, ajiombea pia yeye mwenyewe, ya subhanallah. But tuache hii tabia kusema nishachoka, ya subhanallah, nimeomba mpaka nikachoka. Tunamuona Zakaria hakuchoka, ya subhanallah, japo kwamba hajapata kile ambacho anachokiomba, lakini anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, hujawahi kutonipa kitu ambacho mimi nataka, ya subhanallah. Ya, vile vile tukaona Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea kuhusu Maryam binti Imran, ya mwanamke ambaye kweli alipitia shida, ya subhanallah, sababu sema napata shida, yani subhanallah, mimi nina shida nyingi. Ukitaka kujua aliyopata shida na aliyotiwa katika majaribio, ya subhanallah, tumwangalie Bibi Maryam binti Imran, ya subhanallah. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akatuelezea kuhusu Ibrahim, ya subhanallah, vipi alivyomlingania dini babake, ya subhanallah, badala ya kusikizwa akafukuzwa mpaka nchi, ya subhanallah. Then akatuelezea kuhusu Musa, ya subhanallah, Musa ya kuanzia utotoni vipi Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumnusuru mtu, ya katika hali ya kwamba ni hali ya utata, ni katika hali ya kwamba tunasema hakuna way out, lakini tunaona Musa Allah subhanahu wa ta'ala anamnusuru tokea katika utoto wake mpaka katika utuzima wake, ya subhanallah. Vile vile, ya subhanallah, ya vile vile tunaona katika Musa it doesn't matter appearance ya mtu, ya subhanallah, kwa sababu katika mazingira yetu tunaona disabilities, disabled, ya subhanallah, tunaona disabled, ya subhanallah, yani hawana thamani ama hawawezi kufanya kitu. Nakumbuka mimi nilipo kabla sijakuja Dubai, ya subhanallah, nilienda katika interview, siwezi kusitaji ofisi Mombasa, nilienda mimi na two of my friends, wataji majina, ya subhanallah, tukaenda katika interview. Mi at that time nilikuwa natembea Kiguru, watu ambao wanijua alhamdulillah, watu ambao wanijua walikuwa natembea Kiguru. So tukaenda katika interview vizuri, ya subhanallah. Then aliokuwa akifanya interview ni zaidi ya dada, yani subhanallah, ananipenda ama twapendana, tumeshibana, tumeishi, yani ni zaidi ya dadangu, ya subhanallah, yani ni zaidi ya Barki na Fatma, yani ni zaidi ya madada zangu, ya subhanallah, tulivyoshibana, ya subhanallah. Then alipotoka katika, tushafanya interview, tushamaliza, tukitoka namwona yualia, ya subhanallah, namwambia khair, kwa nini walia? Ya subhanallah, anaambia Rahma, ile majawabu alionijibu bosi wangu Yani sikuridhika. Ya subhanallah, ile majawabu aliyompa, ya subhanallah, ilimpelekea ama ilikaribia kwamba yule rafiki yangu, kipenzi changu, dadangu kutaka kuacha kazi. Ya subhanallah, pale mahali kama pale nikamsubirisha, nikamwambia alhamdulillah, kila kitu kuna khair. Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala amenifungia pale pamoja, pengine kuna pazuri ambapo patanifungulia. Kwa hivyo usiharibu riski yako kwa sababu ya majibu aliyomjibu. Ya subhanallah, yani huyo boss alikuwa very straightforward. Ya subhanallah, alimwambia huyu rafiki yangu, akamwambia, cause hakumwambia kama huyu ni rafiki yangu. Ya subhanallah, definitely ingekuwa ni conflict of interest. Ya subhanallah, ya mimi nilikuwa pale kama candidate nataka kwenda kufanya kazi, katika ile kufanya review amwambia huyu msichana, ya subhanallah, ampasi kila kitu. Ya subhanallah, mashallah, zungumza vizuri, ajua kila kitu, kila kitu, lakini hatuwezi kumtoa kwa sababu yeye ni kiguru. Ya subhanallah, yeye ni kiguru. Now imagine, ya subhanallah, akataa, ya subhanallah, nifanye kazi kwa sababu mimi, ya subhanallah, ni kiguru. Kwa sababu nini? Kwa sababu katika mazingira yetu, ya subhanallah, watu ambao wana ulemavu, ya subhanallah, ni watu ambao wanadharauliwa, ni watu ambao hawapawi kipaumbele, ni watu ambao wanaonekana ni watu duni. Ya subhanallah, ni watu duni. Kwa hivyo subhanallah, tunaona Musa, ya subhanallah, alikuwa na kasoro ya kuzungumza, matamshi yake yalikuwa hayatoki. Ya subhanallah, baada ya kula kala moto kama tulivyoona katika previous classes, ya subhanallah, tunaona alikuwa na kasoro kwamba hawezi kuzungumza, ama akizungumza maneno yake haeleweki, ana kasoro katika mdomo wake ama katika matamshi yake. Lakini tunaona, ya subhanallah, watu wote at that time, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala hakuwachagua watu wote ambao pengine walikuwa eloquent katika kuzungumza, ya subhanallah, ambao walitoka pengine katika elite family, walitoka katika family za matajiri, ya subhanallah, kwa sababu sisi tunaona cheo ambacho mtu ambao anafaa ni wale ambao ni matajiri, cheo ambao anafaa ni wale ambao ni wasomi, wamesoma, wana elimu. Cheo ni cha wale ambao wana mtazamo au wana mwelekeo mzuri. Lakini tunaona kwa Allah subhanahu wa ta'ala haangalii rangi, haangalii cheo, haangalii untoka katika kabila gani. Ya subhanallah, ya Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia moyo, yani kitu gani ambacho chiko ndani ya moyo. Kwa hivyo tunaona anamfadhilisha Musa, na tunaona Musa ni katika nimelia kwa hiyo, oh, so sweet. Don't worry, it's okay, it's okay. Usilie, kwa nini unalia? Alhamdulillah, hii ni katika ingekuwa historia haikutokea, nisingeweza sasa kuwaelezea. Yani naelezea kwa sababu ni experience niliyokuwa nayo. No, no, it's okay. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Okay, so Mtume Musa, imagine katika Uzmul Alim, yani katika mitume bora, ya subhanallah, ya akainuliwa daraja. Ya Allah subhanahu wa ta'ala hakumwangalia kwamba hawezi kuzungumza, ana kithembe, hawezi kuzungumza maneno yake toka ya subhanallah, akamfanya ni mtume, ya subhanallah. Tena akampatia kazi ya kwenda kumface mtu ambaye ni jangili, ya mtu ambaye subhanallah alikuwa anaogopewa, mtu ambaye alikuwa ana cheo, ya subhanallah. Ya then baada hapo Allah subhanahu wa ta'ala ya akatuelezea kuhusu mtume Ismail. Ya subhanallah, vipi mtume Ismail alikuwa ni mkweli wa kuweka ahadi. Ya subhanallah, alikuwa anaamrisha aila yake, si paka, yani anajifikiria yeye, pia anafikiria aila yake. Ya subhanallah, hakuwa ati me I and myself, akawa na ubinafsi. Ya subhanallah, hakuwa ufanya ubinafsi. Ya subhanallah, anafikiria aila yake. Ya subhanallah, how sweet, imagine, ya umeingia peponi. Ya subhanallah, then umeingia peponi, umeingia na mume wako. Najua mtanipiga mawe. No, come on guys, watu wakiingia peponi hawatakuwa tena na tabia za duniani. Kama sisi ni mjeuri, alikuwa na dini, alikuwa mfidhuni. Na peponi hakuna tabia hizo. Peponi kila mtu atakuwa subhanallah. Ya ndio maana katika dua ya subhanallah ya kumuombea maiti, ya subhanallah, tunaomba tunasema ya na akujalie uwe na aila iliyo bora, ya subhanallah, ya ama ujalie upate mfano mke aliye bora. Kwa sababu nini? Ni yule mke duniani, lakini atakuwa na tabia ambazo si tabia za duniani, hatakuwa na ufidhuli, hatakuwa na kununa, hatakuwa na makasiriko. Ya subhanallah, laghwi, la laghwi, yani hakuna tabia hizi za laghwi. Ya subhanallah, kule kutakuwa watu wazungumza vizuri, watekeshana, ya subhanallah, yani wanastarehe za kila aina.
Hivyo ya subhanallah, dhiki ni katika mtihani wa duniani, hakuna dhiki akhira, yani hakuna dhiki peponi. Ya subhanallah, kule kutakuwa ya subhanallah na raha, ni raha mstarehe. Kwa hivyo subhanallah, hebu how sweet, umeingia peponi ya subhanallah, mume wako, watoto wako, ya subhanallah, hebu imagine watoto mwanzo hata live about mume kando, watoto, hebu imagine mtoto wako ya subhanallah amefuzu, ameingia peponi, how sweet ya subhanallah. Waona watoto wako, waona majirani zako, waona dada zako, waona kaka zako, waona maukhti wenzako walikuwa nao katika skuli. Hebu imagine how sweet. Ah, mashallah, ah, Asila ya Fatma Said, Khadija Said, Mishi Adam, Mami Blues, Toha yuko ya subhanallah, Rayan yuko, imagine kina Asia ya Salha ya subhanallah, Ummu Ali ya subhanallah, Ummu Salma, Turki yuko wapi ya subhanallah, Yumbe Ahmed ya subhanallah, mavia yangu uko wapi, Ummu Ali. Hebu imagine how sweet ya subhanallah ile maki nataka tuvute taswira how sweet ya subhanallah. Isiwe peke yako, wewe na aila yako nyote mwaingia. It's so sweet, hakuna kitu ambacho kitakuwa kina raha ya subhanallah kama kuona watu wote ambao wajua ya subhanallah, ambao wajua. Maki hebu imagine ile ushajua ile bari intensity of ya moto, ile madhila ya moto ile ndio unasema oh subhanallah, kakangu yuko motoni ya subhanallah. Hebu imagine ya subhanallah. Kwa hivyo hakuna mtu yote ambaye atataka ya subhanallah mtu wake ya subhanallah ambaye anampenda, anamjua, anamthamini abakie katika moto. Kwa hivyo yule ambaye anapenda ya subhanallah ahli yake ni yule ambaye atawakumbusha ya subhanallah, atawakumbusha ya ambapo kama mfano hawaswali. Najua it's not that easy especially kwa waume, kwani sijui ya ama nifanya mimi ni mtoto, kwa sababu subhanallah sana sana waume mfano ukimkumbusha kitu atakwambia ah, kwani sijui jukumu langu ama mimi ni mtoto. Ya mwambie hani, najua ni mtoto lakini binadamu, nakukumbusha tu, mwambie I'm just I care for you ya subhanallah. Ya usimwambie ukumbusha okay basi sina haja tena, kwani lazima, kwani tutaingia peponi pamoja, si shauri zako. Tusifanye hivyo ya subhanallah. Mfano kuwa mjeuri, kuwa chini, mwambie yani nafanya hii out of love, na kupenda na kuthamini ya subhanallah, na kuona wewe ndo nusu yangu ya subhanallah, ndo maana nakukumbusha, najua wewe ndo kiongozi wa nyumbani, najua wewe ni baba, wewe ndo kila kitu ya subhanallah ya but like, at the same time najua wewe ni binadamu ya, na najua mimi ni jukumu langu, wewe ni boss, mimi ni sekretari. Kwa hivyo sekretari kawaida anapanga mikakati ya bosi wake, sekretari kawaida anamkumbusha bosi wake ya subhanallah. Kwa hivyo lazima tuwe na maneno ya hikma, maneno mazuri ya subhanallah, maneno ya hikma, maneno ya mazuri. Kwa hivyo na sasa Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah anatuambia tuchukue ibra kwa Mtume Idris ya subhanallah, ya wadhkur fi kitabi Idris ya subhanallah. Mtume Idris ni mtu wa kwanza kutumia kalamu ya subhanallah, ya ni mtu wa kwanza kutumia kalamu. Hizi ni katika riwaya ama katika sources nyingine. Actually Allah subhanahu wa ta'ala hakutuelezea much ya katika Quran kuhusu Idris ya subhanallah. Kwa hivyo tunapata source huku na huku. Kwa hivyo Idris ya subhanallah ni mtume wa kwanza kutumia kalamu, yani kuandika na kalamu. Vile vile yani ana quality nyingi, ni mtume wa kwanza kutumia ama ni mtu wa kwanza kutumia kalamu. Vile vile alikuwa ni mtu wa kwanza kutumia sindano ya kushona ya. Kwa hivyo kuanzia leo unaposhika kalamu ya kuandika ya subhanallah, mwambie ya Rab, ya Rab, ya subhanallah, then mwambie ya shukran ya subhanallah Mtume Idris ya subhanallah ya kwa kutuletea hii faculty ama kutuletea hii elimu ya kalamu. Unshika sindano ya subhanallah, hakuna kitu kizuri kama sindano. Imagine mtoto wako mfano amva suruale ya suruale impasuka ya subhanallah, hakuna kitu ambacho subhanallah ambacho kinatia huzuni katika nafsi kama mzazi, aswa sisi mama, umuone mtoto wako mfano amvaa nguo impasuka. Kwa hivyo definitely ya subhanallah ni jukumu letu kila mtu ajifundishe ya kushona. Unachukua ile suruale unashona, hata kama utashona ya subhanallah, hata afadhali ushone ama utekiraka kama mtoto kutembea na nguo ambayo impasuka ya subhanallah. Kwa hivyo unaposhika sindano jua kwamba ile sindano, maarifa ya kutumia sindano ya subhanallah ilianzishwa na Mtume Idris. Vile vile katika riwaya nyingine yasemekana kwamba alikuwa ni muhandisi, yani ni mtu ambaye alikuwa mwenye kuweka hisabu, yani calculation and everything, alikuwa very good in that ya subhanallah. Vile vile katika Quran Allah subhanahu wa ta'ala anamtaja na sifa ya sabirin, yani alikuwa na subra, ya alikuwa na subra ya hali ya juu subhanallah, ya innahu kana siddiqan nabiyya ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya anatuambia alikuwa ni mkweli nabii ya subhanallah. Anasema ya Innahu, hakika yeye Idris. Subhanallah, hakusema too much story, story book ina 100 pages, 200 pages, 3, Subhanallah. Ya, hebu angalia, subhanallah, si lazima ni iwe story ni ndefu, hata kama story kidogo ni ya 2 to 3 sentence ama ni one sentence, ya subhanallah, ya but ya subhanallah, ya subhanallah, but ya subhanallah, tunaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asema tuchukue mafunzo ndani yake. Asema tu wadhkur fi kitabi Idris, na mtaje katika kitabu Idris, akasema innahu kana siddiqan nabiyya, yasbah siddiqan nabiyya, ya alikuwa ni mkweli nabii. Ndio maana ukaona tulipoanza hii lesson leo nime insist katika kusema ukweli, ya subhana, katika kusema ukweli, kwa sababu tunaona kusema ukweli ni characteristic ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ya subhana anaipenda sana, ya subhanallah, ya subhana. Japo hatukuelezewa more about Idris, walakin Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea ya main character ya Idris kuwa alikuwa ni mkweli, alikuwa ni mkweli, yani it's more than enough ukweli, yani tusisitize ukweli. Ya subhanallah, umesema kitu umesahau, sema astaghfirullah, astaghfirullah, ya subhanallah, kwa sababu subhanallah, kitu kingine urongo, kitu urongo unaoana na kusahau. Ya subhanallah, I don't know why mtu yoyote mrongo, ya subhanallah, ama wewe mimi na wewe tunaposema urongo tutakuja kusahau, yani tuna hii disease ya kusahau, ya subhanallah, sababu utasema ni urongo, sababu si urongo, si ukweli. Unaposema kitu ambacho si ukweli, ya subhanallah, hakina kumbukumbu katika akili yako, kwa hivyo definitely itafuatiwa na urongo. Mtu akwambia hivi, ulikwenda harusini, ya subhanallah, sasa sikwenda, nasahau, wewe nilikwenda lakini nilikwenda kuchelewa, kwa sababu ni already ulisema urongo, hukuenda harusini. Kwa hivyo katika akili yako ishakwamba kwa sababu kwenda harusini kwatakana kujiprepare nguo, kuprepare labda kwenda saloon, labda kufanya nyele, labda kufanya makeups and all that thing. Kwa hivyo itachukua time. Kwa hivyo ile duration itachukua time, itabakisha athari katika akili yako. Kwa hivyo definitely kama kweli ulikwenda harusini, mtu akuuliza ulikwenda harusini ilikuwaje, huwezi ukasahau, kwa sababu nini? Already ishakuwa register katika mind yako. Kwa hivyo utasema. Lakini kama ni urongo, ya subhanallah, kwenda harusini, utasema harusi gani? Lini? Utasema sio sema ukwenda ile harusi ya kina Ba Yusuf. Ya kweli hata nasahau, wewe nawe hata nilisahau. Ya subhanallah, siku zile nilikwenda kuchelewa. Ya angalia, unasema urongo kama ulikwenda. Kwanza kabisa ni urongo, unasema unkwenda, kumbe hukwenda. Then yazidi tena urongo, wasema nini? Ulikwenda kuchelewa. Yani urongo unapai na urongo na urongo. Siku nyingine utasahau tena, utasema tena kitu kingine, utasahau tena, usema ukweli. Utasema kama ukusema ukweli, kwa hivyo utakuwa unadanganya, wadanganya, wadanganya, wadanganya. Ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ya anatupa tu brief kwamba Idris alikuwa ya subhanallah ni mkweli, yani mkweli, na vile vile alikuwa ni nabii. Ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema warafa'nahu makana aliya, ya subhanallah, na tulimuinua daraja ya juu. Yani, na tulimuinua kwa sababu ya kusema ukweli, kwa sababu ya kuwa na hii sifa ya kusema ukweli. Allah subhanahu wa ta'ala anasema warafa'nahu makana aliya, ya na tulimuinua daraja ya juu. Kama tulivyoona katika sira ya subhanallah, mtume wetu alipokwenda Isra wal Mi'raj, ya subhanallah, alikwenda katika mbingu saba, na katika mbingu moja alimuona ya huyu mtume Idris, ya alimuona mtume Idris, ya subhanallah. Kwa hivyo ya Allah subhanahu wa ta'ala asema ya subhanallah warafa'nahu makana aliya, ya subhanallah, na tulimuinua daraja ya juu. Ya subhanallah, makana ni mahali, sema makan, zaman, wakati, makan, mahali, ya subhanallah. Lakini makan inaweza kuwa ni msimamo ama hali, yani makan inaweza kutumika kama msimamo, na vile vile makan inaweza kutumika kwa hali, ya subhanallah. Ya makana aliya, daraja ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala ampa mtume Idris hedhi ya juu, ya subhana, yani alikuwa ya subhana ni mja aliye karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni katika wale ya radhiyallahu anhum wa radu an, yani wako karibu, ya subhana, ya tumeona hivyo, wakana inda rabbihi mardhiya kwa Ismail. Kwa hivyo yeye subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ya subhanallah, ya anasema makana ali, yani anamuweka karibu naye, ya subhanallah, yani alikuwa mja aliye karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo definitely Ukiwa karibu na mtu, ya subhanallah, inakuwa ni rahisi kusikizwa, inakuwa ni rahisi kupata kile unachotaka, inakuwa ni rahisi kupata privilege, ya subhanallah. Kwa hivyo definitely ukiwa na kitu kizuri, mwanzo utapatia wasta, utapatia wale watu wako wa karibu. Wasta unapatia wale watu wako wa karibu, ya subhanallah. Kama tulivyoona Asia binti Muzahim katika other classes, ya subhanallah, ya tumeona, ya subhanallah, ya alipokuwa anatiwa katika moto na hawa masoldier, ya subhanallah, wa Firaun, ya mume wake Firaun, ya subhanallah, tunaona malaika wanamuonesha, mwambia hadha kasri kasruka, hii kasri ya hii palace ni yako, ya subhanallah. Anamwambia Asia, la takhafu, yani usiwe na shaka, usiogope, ya hadha kasru kasruka, anamwambia hii kasri ni kasri yako, ya Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea, yani iko peponi, ya subhanallah. Angalia mwanamke alivyokuwa na hikma, ya subhanallah, hakusema alhamdulillah nishapata nyumba peponi, mimi sina neno, acha tu. Subhanallah, ya Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mfano, asema anatupigia mfano, anasema wa dharaba Allah, na Allah anapatia mfano, dharaba Allahu mathala lilladhina amanu. Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mfano walioamini, ya mke, anatupatia mfano, ya subhanahu wa walioamini, imraata Firaun, ya imraata Firaun, mke wake Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano mathal, mithili, ya subhanallah, ya wa dharaba Allahu mathala lilladhina amanu imraata Firaun, ya na Allah anatupigia mfano, ya subhana, mfano wa walioamini mkewe Firaun, ya subhana, idh qalat, pale aliposema, ya idh qalat, pale alipoonyesha hii hadha kasru kasruka, hii kasri ni kasri yako ya peponi, ya qalat, akasema nini? Akasema rabbi, ya akamwambia rabbi, ewe Mola wangu, rabbi, ya subhana, anasema rabbi, anasema rabbi abni li indaka baita fi janna, ya subhana, anasema Mola wangu mlezi, nijengee kwako nyumba peponi, yani nijengee karibu yako, ya subhanallah. Akusema oh, alhamdulillah shapata first level. Ya subhanallah, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, nijengee kasri ama nijengee nyumba ya karibu na wewe. Hebu imagine, ya subhanallah, how sweet, ya subhanallah, how sweet. Hii ndiyo, ya subhanallah, reward ya wenye kufuzu, wenye kusema ukweli, wenye kusimama katika haki, kwa sababu tunamuona anasimama katika haki, haogopi. Hakusema mume wangu ama huyu ni kiongozi, ama mtafanya nini sasa, ndivyo ilivyo, subhanallah, sina uwezo. Ya subhanallah, anasimama katika haki, anajua hii ni haki na anajua mume wake ni mwanamume ni dhalimu, ya subhanallah, lakini anasimama katika haki, anasimama katika ukweli. Kwa hivyo wenye kusema ukweli, ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na wao. Ya tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie pia sisi tuwe na miongoni mwa wale ambao watakuwa radhi Allahu anhum waradu an, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ya si atakuwa radhi na sisi na sisi tutakuwa radhi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum, subhanak allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.